Yes, salamu assalamu alaikum. Hujambo, mambo vipi? Karibu kwenye uchambuzi wa ana kwa ana na Abisai Kachero, mwamba huyo akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Bwana, mimi naitwa Saidi Tuntu, niko hapa na Abisai. Bwana Abisai, mambo yanakwenda
Bana, mambo yanaenda vizuri kabisa.
harakati. Bwana, usiku umechoka kweli kweli.
Ah, majukumu kaka, majukumu.
Eh? Pole sana. JM News TV nakuhitaji bwana.
Ah, tufanyaje?
Eh, hakika.
Inabidi ufike kwa wakati. Eh, nani kasema gazeti limeandika?
Nani kasema gazeti limeandika muda mrefu unajua.
Ukihitajika utaitwa
Kwa mchezo kwa mbili mbili kwa nne nne.
kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Bwana Abisai, Dar es Salaam Young Africans leo wamepapatuana pale na Ahli na kuibuka na suluhu. Nahitaji kujua, unajua kuna mechi, wana mechi dhidi ya FAR Rabat, ni mechi ngumu kweli kweli, wengine wakisema ya kwamba ni mechi ya maamuzi.
Mechi dumu kabisa.
Nahitaji vitu sita ambavyo Dar es Salaam Young Africans inabidi wawe makini navyo kuelekea kwenye mchezo huo mkubwa kweli kweli. Tunaanzia hapa, siku 7 sio nyingi, kesho kutwa.
Kwanza ni maandalizi. Cha kwanza, mechi unaishinda kwenye maandalizi. Maandalizi ni neno pana ambalo linahusisha viongozi kwenye nafasi yao, wanaandaje mazingira ya benchi la ufundi na wachezaji kuwa sawa na utulivu mkubwa kuelekea kwenye mechi husika.
Ndio, ndio.
Hapo nazungumza mazingira kwenye kambi, viongozi wanaenda kuongeza nini cha utofauti? Je, ni hamasa ya bonus zile na hotuba za kutiana moyo?
Ndio.
Je, ni kutengeneza mazingira ya utulivu kwa kutaka wachezaji wa concentrate na mechi, kuwapa ujumbe wa kuamini mechi hii ndio kubwa kuliko zote ili washinde? Haya yote ni maandalizi, sio? Naelewa.
Ndio.
Lakini sababu ya eneo la pili la kuzingatia ni kulinda saikolojia ya wachezaji. Wanayanga, wachezaji ni binadamu na wana kawaida ya kupima uzito wa opponent.
Ndio.
Wakiona huko juu wanaheshimu, na wengine wanaogopa, na wengine wanazidi kuwa makini, lakini wakiona sio ule, na wenyewe wanaweza kuona tunawaweza, ngoja tukacheze. Sitaki kuamini Yanga kwa michezo ambayo kimaamuzi wamecheza wanaweza kuwaza hivyo, ila kwa sababu ni binadamu, wapo baadhi ya wachezaji wanaweza kuwaza hivyo.
Ndio.
Iko ni kitu cha pili ambacho wanatakiwa kuachana nacho, kwa sababu mpinzani ambaye ataenda kucheza naye ni mpinzani ambaye najua na yeye atajizatiti sana.
Ndio.
Kwa saikolojia ya wachezaji, eneo la pili. Eneo la tatu ni eneo la mchezo sasa kwenye yes, unaangalia FAR Rabat wana uimara wapi?
Pitch.
Walifunga goli na Al Ahly, rebound ya penalty, Burigi akafunga. Unarudi unaangalia mechi yao na Yanga walivyofungwa visiwani Zanzibar, uimara wao ulikuwa ni nini? Alafu unakuja kuangalia dhidi ya JS Kabylie amefanyaje mpaka ameshinda goli kuifikia Yanga kwenye alama 5. Hapa unachunguza sifa za ubora wa kufunga, ndio utagundua FAR Rabat wanatumia sana mapana ya uwanja. Beki wao kulia anaitwa Bash, anatembea sana upande ule, cross nzuri sana, anaweza kurudi kukaba, ni mtu wa kumchunga. Lakini kushoto wana Kaneiro Mwangola yule, naye anajua kwa cross, alimzima sana Celestin Ecua mechi ya kwanza, Ecua alipata wakati mgumu sana.
Ndio.
Kwa hiyo hao wawili ni mabeki ambao wanaipa nguvu sana
Ndio.
FAR Rabat pamoja na mawinga wao wanafanya kazi nzuri sana ya kucross, na hata goli ambalo wamefunga dhidi ya JS Kabylie ni cross nzuri ambayo ilianzia kwa mchezaji mwenyewe
Ndio. Ndio.
akaikewa Red Slim, akaipiga kwa nafasi, Kaneiro akaipokea, ali cross vizuri sana, Hamza Kaba akafunga. Yanga wanahitaji kuzuia ubora wa FAR Rabat kwenye mapana ya uwanja kama kitu cha tatu. Kitu Kitu cha tatu hapo hapo kwenye kujua uimara wa mpinzani ilikuwa ni mipira iliyokufa ambayo FAR Rabat wamekuwa wazuri sana. Licha ya kwamba walifunga second ball ya penalty, lakini waliweza kuitengeneza mazingira yale dhidi ya Al Ahly.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu cha kutazama sana. Lakini cha nne, unaangalia mpinzani ana madhaifu gani? Uimara sawa, tumeona na goli moja na Al Ahly na goli moja dhidi ya JS Kabylie. Kwenye mechi nne, maana timu ina shida ya kufunga.
Ndio.
Kwa kama imefungwa magoli mawili, manake opponent akishinda goli mbili FAR Rabat hawezi. Sasa na hiyo inaongezeka vipi kwenye mapungufu? Kwa sababu ikitokea FAR Rabat na Yanga wanatoa sare,
Ndio.
FAR Rabat atakuwa na alama 6 sawa na Yanga.
Ndio.
Alafu akienda kucheza na Al Ahly ikitokea anafungwa, afu Yanga akashinda mechi yake ya mwisho na Kabylie,
Ndio.
maana yake Yanga atakuwa na alama 8, ataenda yeye. Kwa hiyo ni mechi ambayo lazima ujue faida ya kutafuta weakness ya opponent umfunge ili uwe kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo FAR Rabat walifunga goli na Al Ahly goli moja kichwa, lakini wamefungwa goli na Yanga, pigiwa pasi ndefu iliyopita nyuma ya migongo ya walinzi kwa pembeni, Dube akawafunga.
Ndio.
Kwa hiyo sio timu ambayo imeonyesha na mapungufu mengi ya kusema eti tunaweza kuexpose hivi. Defense yao imekuwa solid sana pale nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo ni timu ngumu. Luadni ni beki ambaye anakuwepo. Leo amecheza Nuhu, lakini ana beki Msenegali anaitwa Falu Mendy, beki mzuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo hawa wote wanafanya ile safu iwe tough kucheza nayo. Bashi huko, Kanero huko. Wachezaji watano wagumu sana kuwafungua. Kwa hiyo hiyo inaingia kwenye sehemu ya nne. Ya tano, Yanga wajiangalie wana mapungufu wapi wanavyoenda kucheza na FAR Rabat. Yanga amefunga magoli mawili na Al Ahly.
Ndio.
Moja alifanywa pressing ya mid akapoteza mpira wakafungwa. Nyingine walifungwa kwa set play. Amini kwa mpira wa cross. Kwa hiyo washajua hivi vitu viwili vinaweza kufanya Yanga ruhusu goli. Kwa hiyo watakuja kwa nguvu na wao kutaka kuvitumia. Kwa hiyo Yanga awe makini kwenye hiki kitu cha tano cha mwisho. Yanga ni kuomba dua pia.
Sasa hizo dua sasa hizo.
Kwamba dua iwasaidie na mambo ya uwanjani. Kwa sababu uwezo peke yake kuna sehemu unaweza usitoshe. Inabidi wasapotiwe. Sasa hiyo dua huwa inatoa hiyo support. Kwa sababu mechi itakuwa na intensity sana. FAR Rabat naona niko nyumbani, ndio mechi yangu hii ya kufa na kupambana. Kwa sababu akifanikiwa kuifunga Yanga atakuwa na mechi na Ahly ambayo ni ngumu, na anajua uwezekano wa kushinda ni mgumu, kwa hiyo atapambana sana mechi ya Yanga. Inawezekana Yanga anaweza kwenda kucheza mechi ambayo hajaicheza tokea CAF Champions League imeanza kwenye makundi msimu huu, kwa sababu ni ya kimaamuzi kabisa. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa crucial sana sana, na haya ndio mambo sita ambayo Yanga anaweza kuzingatia kuelekea mechi ya FAR Rabat.
Kuna utofauti gani wa Dar es Salaam Young Africans iliyocheza michezo miwili ile ya mwanzo na Dar es Salaam Young Africans iliyocheza dhidi ya Ahly? Naomba utofauti wake. Ni kipi ambacho umekiona kwa Dar es Salaam Young Africans cha upekee kwa upande wao?
Mentality kwamba wanaona wanapaswa, wana wajibu wa kujituma ili kuipa timu matokeo na kuwafurahisha viongozi na mashabiki wa Yanga. Hiyo mentality ambayo wako nayo ndio nimeona utofauti leo kati ya Yanga na Al Ahly. Na zile Yanga mbili zilizocheza. Zote zilikuwa zina focus kwa namna yake, ila hii ilikuwa kubwa zaidi na utofauti kwa sababu maamuzi yalikuwa hapa sana sana. Kwa hiyo walivyosawazishiwa uliwaona walivyoingia unyonge na wasiwasi, kitu ambacho kiliwapa nafasi Al Ahly kuendelea kushambulia, lakini ikaisha kwa sare ya bao moja kwa faida ya timu zote mbili, japo Al Ahly akirudi ataona ni sawa sababu alitoka nyuma. Yanga watajilaumu kwa nini mpinzani kachomoa, Kwa sababu walikuwa na nafasi. Sababu Ahly angeshinda tulikuwa na fuzu pale pale. Yeah.
Hakika kwa kuna utofauti mkubwa kwenye namna ya upambanaji na ile spirit.
Yeah, kwa sababu unapocheza na opponents na wenyewe wanachangia kiwango chako cha kupambana. Kuna opponents ambao si Al Ahly, si ni JS Kabylie, ni FAR Rabat. Unacheza nao tofauti. Japo focus inakuwepo ila approach ni tofauti.
Unaipa asilimia ngapi Dar es Salaam Young Africans kwa upande wako sasa?
Bado ni 50 kwa 50.
Bado hujaingiza hata asilimia 10, hujaziongeza pale pale.
Bado ni 50 kwa 50.
Bwana Kachero, umeeleza vizuri kabisa mambo sita ambayo Dar es Salaam Young Africans wanapaswa kuyazingatia kuelekea kwenye mchezo wao mkubwa kabisa dhidi ya FAR Rabat. Kutokea hapa sina la ziada, naomba nikutakie siku njema, lakini kabla hujaondoka, tafadhali mwambie mtazamaji wangu wa JM News TV ya kwamba asiache kusubscribe, like, share na kucomment ili awe wa mwanzo kabisa kupata mahojiano na wachambuzi nguli ukiwemo wewe mzee wa Kikachero.
Wajanja wote, wapenda michezo wote, tunakutana JMTV News kwa ajili ya kufuatilia habari mbalimbali ikiwemo sports. Tutakutana na Godlisten Muro, mzee wa Probably, tutakutana na Ramadhani Baduke, mzee wa takwimu, Baduke Stats Next Level, Abisai Steven Junior, Kachero wa kimataifa. Takupa nyingi za kikachero. Endelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa, mahojiano au na taarifa ambazo zipo JMTV News.